Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza rasmi mapatano ya kusitisha mapigano kwa siku 3 kati ya Urusi na Ukraine. Muda wa kusitisha mapigano ni siku 3 kuanzia Mei 9 hadi Mei 11, 2026. Hii inaambatana na sherehe ya siku ya ushindi, Victory Day, ya nchini Urusi ambayo inaadhimisha ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Ujerumani ya Nazi katika vita ya pili ya dunia. Mei 9, Ukraine pia ilishiriki katika vita hiyo. Kusitisha shughuli zote za kivita pamoja na kubadilishana wafungwa 1,000 kutoka kila upande. Hii ni hatua ya kibinadamu na ishara ya mazungumzo. Trump alituma ujumbe katika Truth Social yake na kusema kwamba "I am pleased to announce that there will be a 3 days, May 9, 10 and 11, in the war between Russia and Ukraine. The request was made direct by me and I very much appreciate its agreement by President Putin and President Zelensky." Alisema inaweza kuwa mwanzo na mwisho wa vita. Hii sio mara ya kwanza. Mwaka 2025 Putin alitangaza kusitisha mapigano kwa siku 3 sawa kwa ajili ya siku ya ushindi, lakini kulikuwa na mashaka na Ukraine ilitaka mapatano ya kudumu. Trump amekuwa akishinikiza sana mapatano ya kudumu tangu arudi madarakani na amezungumza na Putin na Zelensky mara kadhaa. Tangazo hili linajenga juu ya mazungumzo hayo. Muhimu unachotakiwa kujua ni kwamba mapatano haya ni ya muda mfupi tu na hayana uhakika wa kudumu. Upande wa Ukraine na Urusi bado hawajathibitisha rasmi katika baadhi ya ripoti hiyo. Hali inaweza kubadilika na mazungumzo ya amani yanadaiwa kuendelea. Tuambie una maoni gani kuhusu hili? Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoziweka.